Akiwa njiani kurudi nyumbani, Xiao alipokea ujumbe kutoka kwa Leng Chao. Hakutaka kumfanya awe na wasiwasi, na ghafla akakumbuka kuwa ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, hivyo akatuma haraka salamu zake za heri. Xiao alitumaini angeendelea kuwa na furaha siku zote hata wakiwa mbali. Kwa kweli, Leng Chao alikuwa akifurahia maisha ya furaha chuoni. Alikuwa amezoea na kupata marafiki kundi la wanafunzi wenzake waliokuwa wachangamfu na wenye urafiki. Alipompigia simu Xiao, lakini hakupata majibu, marafiki zake walimcheka kwa mzaha na kumfanya atabasamu kwa aibu. Wakati huo huo, Xiao alikuwa ameketi darasani akianza kufikiria kuhusu mustakabali wake. Aliangalia pande zote na kugundua kuwa kila mtu alikuwa na malengo yake, ilhali yeye alihisi kama amekwama. Katika hali ya mawazo mengi, aliingia kwa bahati mbaya katika darasa la zamani la Leng Chao. Alipofika kwenye kiti chake cha kawaida, hakuweza kujizuia kukumbuka siku ambazo alikuwa kando yake. Huenda Xiao alikuwa tayari amezoea kujitoa kwake na uangalizi wake wa kina. Ghafla, kikohozi kidogo nyuma yake kilimshtua Xiao. Alipogeuka, alishangaa kumwona Leng Chao amesimama pale. Hisia zake zilichanganyika kati ya mshangao na furaha, zikifanya Xiao ishindwe kuamini macho yake. Ilibainika kuwa Leng Chao alikuwa amerudi tu ili kumtia moyo apate malengo yake mwenyewe. Kwa upole alimkumbusha kuwa lengo lake lilikuwa limewekwa tangu chekechea, kwenda shule pamoja naye kila siku. Aliposikia hivyo, kumbukumbu nyingi za furaha zilimiminika moyoni mwa Xiao, zikijaza tumaini na motisha. Kisha Leng Chao alimuuliza Xiao kwa uzito kama anataka kufanya mtihani wa kuingia chuo kikuu cha Yunhai. Alijibu kuwa anatamani sana, lakini anahisi hawezi. Kwa upole alimfariji, akimshauri asiwaze kupita kiasi. Alimwambia aweke lengo wazi na aende mbele kwa ujasiri. Aliahidi kuwa atamsubiri Yunhai. Wakati huo, Xiao alikumbuka ghafla kuwa ilikuwa siku ya kuzaliwa ya Leng Chao. Alikimbia hadi kwenye duka la mikate lililokuwa karibu, lakini akakuta limefungwa, likiwa limebaki na keki ndogo tu ambayo alichagua kwa kusita. Wakati huo huo, nyota ya risasi ilikatiza anga la usiku. Akiwa guswa, Xiao alishika mkono wake na kuitazama pamoja naye, akiwaza kimya kimya jinsi ilivyokuwa nzuri.
Leng Chao, ambaye kwa siri alimpenda jirani yake wa utotoni, alikuwa karibu kukiri hisia zake. Lakini alipofungua tu mdomo, Shao ghafla alimsukuma na kukimbia, akimwacha amesimama akiwa amechanganyikiwa ndani ya dimbwi. Tukirudi nyuma wiki 2 zilizopita, Shao alikuwa anajiandaa kwa mtihani muhimu zaidi maishani mwake. Wakati huo, Leng Chao aliomba ruhusa mapema ili aweze kumsindikiza kwenye mtihani. Njiani kuelekea kwenye mtihani, Shao kwa bahati mbaya alikanyaga kinyesi cha mbwa. Kwa Leng Chao, tukio hilo lilionekana kama jambo alilowahi kuliona kabla. Kwa utulivu alipiga magoti akimwambia Shao asisonge, huku akisafisha viatu vyake kwa makini. Hata hivyo hakuridhika, akaamua kumpa viatu vyake mwenyewe, akitaka tu aingie kwenye chumba cha mtihani bila usumbufu. Alipotoka kwenye chumba cha mtihani, moyo wake ulikuwa ukipiga kwa kasi kwa oga. Hata hivyo, macho yake yalikuwa yaking'aa kwa matumaini ya mwanzo mpya. Aligundua kuwa alikuwa amekomaa kwa ghafla. Miaka 3 ya shule ya sekondari ilipita kama ndoto ndefu ya ujana, kama treni ya safari ya njia moja iliyombeba kupitia kumbukumbu isiyoweza kurudi nyuma. Matokeo yalithibitisha kuwa juhudi zao hazikuwa bure. Shao alipata alama yake ya juu zaidi tangu aanze shule ya sekondari, ingawa ilikuwa chini kidogo ya kiwango cha kujiunga na Yunhai. Alipoona matokeo, Leng Chao alimshauri kwa upole kujaribu kuomba kozi ya uandishi wa habari Yunhai, kwa kuwa ilikuwa kozi mpya yenye nafasi kubwa ya kukubaliwa. Wakati familia yake ikiendelea kujadiliana kuhusu chuo gani cha kuchagua, Shao alitafakari kimya kimya na kufanya uamuzi wake wa kwanza muhimu. Alitaka kujaribu kuomba Yunhai.
Siku chache kabla, Shao alikuwa amemsukuma Leng Chao kwa bahati mbaya mtoni na kumfanya apate mafua yaliyodumu kwa wiki moja. Akiwa na hatia, alitaka kupata nafasi ya kuomba msamaha. Lakini kabla hajapangilia maneno yake, Leng Chao alikuwa amemaliza kuoga na kurudi chumbani kwake. Kwa hofu, Shao alijificha haraka chini ya kitanda. Kwa bahati mbaya, aliishia kumwona akibadilisha nguo. Alipomgundua, Leng Chao aliuliza kwa utulivu, Shao anapanga kukaa chini ya kitanda chake kwa muda gani? Kisha akamvuta nje. Akiwa ameshangaa, Shao aliuliza alijuaje haraka hivyo. Leng Chao alitabasamu tu na kusema kuwa kama atapanga kufanya mambo ya kificho tena, akumbuke kuficha vizuri ndala zake.
Maneno yake yalimfanya Shao aone aibu na kucheka kwa wakati mmoja. Bado alikuwa na wasiwasi kuhusu afya ya Leng Chao, kwani hata mafua madogo yalikuwa yamemfanya alale kitandani kwa wiki moja. Wakati Shao akiongea, Leng Chao ghafla alisogea karibu. Ukaribu huo ulimfanya moyo wake upige kwa kasi na uso wake uwe mwekundu mara moja. Akiwa hajui afanye nini, alikimbia kwa aibu, akimwacha na tabasamu lake la kujitosheleza lenye kejeli ndogo. Muda ulipita haraka na siku ya kwanza ya shule ilifika. Shao akiwa na furaha alibeba mizigo yake hadi bweni, moyo wake ukiwa umejaa msisimuko wa safari mpya. Lakini mlango ulipofunguliwa, alisimama kwa mshangao alipoona uso aliyeuzoea. Wote wawili hawakuweza kuficha furaha yao na wakakumbatiana mara moja. Ilibainika kuwa Wan, baada ya kushindwa kuingia kozi nyingine, alijiunga na uandishi wa habari Yunhai. Bahati hiyo ilimfurahisha Shao. Sasa hawakuwa tu chuo kimoja na kozi moja, bali pia walikuwa wanashiriki chumba kimoja. Wasichana hao wawili walishangaa uchawi wa Hatma. Walicheka na kutaniana wakisema huenda Hatma hupenda kucheza na watu. Hawajamaliza kuongea, mwanafunzi mpya aliingia kwa bahati mbaya. Baada ya kuthibitisha namba ya chumba, alijitambulisha kama Ling. Hata hivyo, Ling hakuweza kuficha kukasirika kwake kutokana na uchangamfu wa wawili hao. Shao aliweza tu kuvuta pumzi. Si muda mrefu, Ling pia alikutana na rafiki yake. Kwa bahati, alikuwa msichana anayesoma dansi ya jadi mwenye maslahi sawa. Kuanzia hapo, chumba cha bweni 404 kilizaliwa rasmi, kikawa kundi maarufu la wanafunzi wapya chuoni.
Mwanafunzi wa mwaka wa juu kutoka idara alikuwa akitembea, akiwa anamrudisha Ling baada ya maelekezo ya mwanzo wa masomo. Bila kutarajia, alikutana na wanafunzi wadogo wa kupendeza kutoka chumba cha 404. Kwa kuwa alikuwa mchangamfu kwa asili, aliwaalika kwa shauku wote kuhudhuria hafla ya kijamii ya wanafunzi wapya. Hakuna aliyegundua kuwa kwa kweli alikuwa ni mwenzake wa chumba cha Ling Chao. Wakati huo huo, Shao bado alikuwa na kero. Baada ya kutaniwa na Ling Chao mapema, alijifanya kuwa mbali, akijifanya hamjui alipoketi mezani. Hata hivyo, mazingira kati yao wanne yalikuwa ya uchangamfu haraka. Walizungumza kila kitu, kuanzia masomo na marafiki hadi uvumi wa bweni. Wakati wa mazungumzo, Shao alitania kuwa tangu kuanza kwa masomo, Ling Chao hakuwahi kuzingatia wanafunzi wa kike, kiasi kwamba baadhi walidhani huenda yeye ni shoga. Mzaha huo uliwafanya wote kucheka, huku Ling Chao akibaki kimya bila kuonyesha hisia. Hata hivyo, namna ya kipekee na ya upole aliyomjali Shao ilivuta haraka umakini wa mwanafunzi wa mwaka wa juu kwenye kundi. Mara moja aliwaonya wasichana wakae mbali, kueleza kuwa Ling Chao alikuwa na dada mkubwa wa kipekee tangu utotoni, hivyo yeyote anayemkaribia angepata matatizo. Kauli yake ya nusu mzaha nusu ukweli ilifanya meza yote icheke kwa nguvu, huku Guang, rafiki mwingine, akitazama tu na kujaribu kujizuia kucheka ili asiharibu hali. Jioni, wanafunzi wa mwaka wa juu walipendekeza kucheza mchezo mdogo. Sheria zilikuwa rahisi. Mshindi angeepuka adhabu na aliyeshindwa angepewa adhabu. Kama ilivyotarajiwa, Shao ambaye mara nyingi alikuwa mwepesi wa kuchelewa kuelewa, alishindwa raundi ya kwanza. Adhabu yake ilikuwa kumwomba mvulana asiyejulikana kwenye kantini namba yake ya simu.
Akiwa na aibu, alisita, akisema hamjui mtu yeyote pale na inaonekana ni jambo kubwa sana. Lakini chini ya macho ya kuhamasisha ya kundi, alivuta pumzi na kukusanya ujasiri wake wote kwenda kwa mvulana aliyekuwa karibu.
Mvulana huyo aligundua haraka kuwa Xiao alikuwa anatekeleza adhabu ya mchezo na akatabasamu kumsaidia. Kwa furaha alisoma namba yake ya simu na Xiao aliweza tu kuitikia na kumshukuru huku akiwa na aibu. Hata hivyo, tukio hilo la karibu lilinasa macho ya Ling Chao bila kukusudia. Mchanganyiko wa hisia za kutoridhika, wivu na kero ulianza kuibuka ndani yake, hisia ambazo hakuzielewa kikamilifu. Wakati Xiao alipokuwa na shida kwa sababu simu yake ilikuwa imezima, mvulana yule alishika mkono wake na kuandika namba yake kwenye kiganja chake kidogo. Tukio hilo lilimfanya Ling Chao kuwa na wasiwasi zaidi. Mara moja alijifanya kuwa amelewa ili kuvuta umakini wa Xiao. Si hivyo tu, alimpa ishara Guang akidokeza kwa siri aunde nafasi ya faragha. Akielewa ishara hiyo, Guang alisimama haraka akijifanya kushika tumbo kwa maumivu na kusema anahitaji kumrudisha mwanafunzi mwingine kwanza. Kabla ya kuondoka, alimsukuma Ling Chao kuelekea kwa Xiao akimwambia amsaidie kumrudisha bweni. Njiani kurudi, Ling Chao aliendelea kujifanya amelewa huku Xiao akimsaidia hatua kwa hatua. Kabla hajagundua, Ling Chao alikuwa ameshika mkono wake kwa siri na kufuta polepole namba ile iliyokuwa imeandikwa kwenye ngozi yake. Kitendo hicho cha mzaha lakini chenye ishara kilimfanya Xiao kushtuka. Uso wake ukawa mwekundu, moyo wake ukapiga kwa kasi na hakuelewa sababu. Chini ya taa hafifu za njano za njia ya bweni, vivilo vyao vilitetemeka na kuungana pamoja. Wakati hali ya joto ilipofikia kilele, Xiao kwa mshangao alimuuliza Ling Chao anataka kufanya nini. Alimkumbusha kuwa makini na magari yaliyo nyuma yao. Baada ya ishara hizo za ukaribu, hata kama Xiao alikuwa polepole kuelewa, alihisi moyo wake ukipiga kwa kasi. Akimtazama akikimbilia chumbani kwake, tabasamu la ujanja na ufahamu lilionekana kwenye uso wa Ling Chao.